Tanzania, kazi iendelee.
Huyu nani?
Mama mwenyekiti wa chama Samia Suluhu, rais wa Tanzania, kazi iendelee.
Nani eh? Nani?
Asanteni tote, naomba tukae. Ndugu Philip Japhet Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, ndugu Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, ndugu Isdor Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti mstaafu na rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi wote wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wadhamini na wazee wa CCM, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya CCM, ndugu Daniel Godfrey Chongolo, katibu mkuu wa CCM pamoja na sekretarieti yako, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu, ndugu mabalozi kutoka nchi rafiki mliopo nasi hapa, ndugu zetu wenza wa viongozi, viongozi wa vyama vya siasa mlio nasi hapa, ndugu viongozi wa dini, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano. Naomba mniruhusu nami niungane na wengine kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kuturuzuku uhai na afya njema leo na kuweza kutukutanisha hapa Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa chama chetu. Natambua wengi wenu hapa mmesafiri umbali mrefu kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu, hivyo poleni sana kwa safari na karibuni katika jiji hili la Dodoma. Naamini kila mjumbe na mwalikwa wa mkutano huu amepokelewa na kupata huduma vile inavyostahiki kama ilivyo ada na utamaduni wa chama chetu. Nitumie fursa hii kuishukuru na kuipongeza Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa CCM Ndugu Chongolo kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu, tena kwa muda mfupi sana. Ndugu zangu, kikao cha kamati kuu kilichofanyika tarehe 11 Machi mwaka huu kilifanya maamuzi ya kuitisha mkutano huu mkuu unaofanyika leo tarehe 1 Aprili kwa madhumuni ya kufanya kazi mbili kubwa ambazo katibu mkuu amezitaja. Kuanzia kikao kile na leo ni siku 20 tu zimepita, hivyo sina budi kuwapongeza tena sekretarieti na kamati zote za maandalizi kwa kazi iliyofanywa vizuri, na kama alivyosema katibu mkuu, kwenye mapungufu naomba wasamehewe, muda ulikuwa mfupi sana. Aidha, shukrani zangu pia ziende kwa wenyeji wetu wa Dodoma chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka kwa mapokezi ya ugeni huu mkubwa, na sekretarieti na kamati ya ulinzi na usalama wamefanya kila inavyowezekana ili wajumbe wetu waishi na kuondoka salama Dodoma. Kwa dhati kabisa ni washukuru wazee wetu na viongozi wastaafu wa taifa letu, wa chama na serikali, pamoja na waalikwa wote kwa kutupa heshima ya kuwa nasi leo hapa kushuhudia uimarishaji wa Chama cha Mapinduzi, burudani, na kwa wasanii wetu kwa kuchangamsha uwepo wetu tukiwa hapa, na vile vile kwa wajumbe au kwa jumbe wanazotuletea zinazotukumbusha wajibu na kazi za chama chetu. CCM oye!
Ndugu zangu, nje ya ukumbi huu kuna taasisi na watu mbalimbali ambao wamejipanga kutoa huduma zitakazohitajika, ikiwemo huduma za chanjo ya uviko kwa wale waliotoka mbali ambao hawakuwahi kuchanja. Tenti iko nje na huduma inapatikana bure bila malipo. Lakini pia kuna wenzetu waliojipanga kutoa elimu ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwezi huu wa mwaka huu mwezi wa 8. Kwa wote hawa tunasema asanteni sana. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyokumbuka, kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kilichofanyika tarehe 18 Disemba mwaka jana katika ukumbi huu tuliopo kilipendekeza kufanyika kwa marekebisho ya baadhi ya vifungu vya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 kama vitakavyowasilishwa na Secretariat ya CCM. Kikao hiki cha mkutano mkuu maalum wa CCM kama ilivyobainishwa katika ibara za 99(5) na ibara 99(2) za katiba ya CCM. CCM oye! CCM oye! Bwana harusi na bi harusi oye! Haya, tuendelee. Tuendelee. CCM oye! Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa mantiki hiyo na kwa kuiheshimu katiba ya chama chetu, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeamua kuitisha mkutano mkuu huu maalum kwa ajili ya kupitisha ajenda mbili kubwa kama alivyosema Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, bila shaka mtakubaliana nami kuwa ajenda hizi ni za muhimu sana, sio tu kwa uhai na maendeleo ya chama chetu, bali pia kwa umoja na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Vifungu vilivyofanyiwa marekebisho vinahusika moja kwa moja na vitatumika katika kujaza nafasi za wajumbe katika ngazi mbalimbali za CCM. Kwa mnasaba huo, kazi tutakayoifanya leo ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya zake. Hivyo basi, kwa heshima kubwa nimuombe kila mjumbe wa mkutano mkuu huu kuyaunga mkono mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa kauli moja. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nitamke kwamba mkutano mkuu huu maalum wa Chama cha Mapinduzi Taifa sasa umefunguliwa rasmi, na niwatakie wajumbe wote maazimio mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan, kwa ruhusa yako naomba niongeze utambulisho mdogo juu ya wageni wetu ambao tumewaalika katika mkutano huu maalum. Tunaye ama aliyeingia muda mfupi sio mrefu ni ndugu Agostino Lyatonga Mrema akiwa na mama Mrema. Lakini vile vile tunaye mama Sokoine. Tunaye mama Sokoine. Tunao wajumbe wa kamati za siasa za mikoa, wakuu wa mikoa wako hapa kwa uwakilishi wao.